Naam, kutoka pande zote za dunia, Australia, Canada, USA, Soweto pamoja na East Africa, bila kusahau wanangu ambao wako upande wa Europe. Baraka1 TV inakuja mbele yako na ujumbe ufuatao.
Ufuatao.
Tunahitaji msaada kutoka kwako, tunahitaji kununua kifaa kinachoitwa drone ili tuweze kupaa juu zaidi na kuzidi kutamba na kurushia matangazo yenye na uhakika na haki ndani yake. Baraka1 TV inahitaji msaada wako wa chochote ambacho uko nacho ili tuweze kununua kifaa hicho. Kwa mawasiliano zaidi tumia namba ambazo unaziona hapo kwa skrini yako ili moja kwa moja uweze kuwasiliana na Baraka1 TV.
Kwa
Saidia Baraka1 TV, saidia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, saidia Baraka1 TV, saidia Wazalendo. Naam, huko nasikiza matangazo yetu kutoka Baraka1 TV. Tuko majira ya saa 9 sasa Afrika Kati, ikiwa ni 10 majira ya Afrika Mashariki. Labda pia kipindi kinaweza kuchelewa kukujia, lakini ni kulingana tu na wakati na sehemu ambako unakuwa uko unatusikilizia, na ndio maana pia kitu kingine unaweza ukajelewa, mbona mzee wa Ngwasuma amekuwa na staili nyingine nyingine hizi siku za kurusha matangazo ya ni jambo la kawaida. L'homme est appelé à évoluer. Leo utaona niko narusha matangazo hapa, kesho utaona niko sehemu nyingine, kesho yake narusha sehemu nyingine. Tunaanza kuwa na mtindo wa kuwa na fanya hapa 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 ili mambo tu ya kufikie. Kikubwa ni kwamba uweze kupata kile ambacho unastahili kukipata. Tutakazia sana kuhusiana na masuala ambayo yamefanyika Point Zero, uone army ambazo tulinyang'anya watu Twirwaneho ambao walipata vipigo vitakatifu na pia ambao tulikamata mateka, licha kwamba wako wanajaribu kudanganya. Wanasema oh, hapana, sio sisi hatukupigwa kwa ile hatua, sijui na nini na nini. Mpaka leo hii page za Twirwaneho na za M23 wako wanasema kwamba wao ndo wako wapi, wako ku Point Zero mpaka leo hii kisi niko nakwambia, lakini tunapiga tokea le 28, le 29, sawa, na le 30 tukafanya ni ratissage mpaka leo le 31. Mambo iko inazidi kujipa na kutia namna nyingine ya watu kuweza kuamini kwamba uwezo ambao tuko nao ni uwezo mkubwa na lazima tutafanya tu vitu vikubwa. Hilo ni point ambayo tutakwenda kuizungumzia kwa muda huu. Nitoe shukrani zangu za dhati kwa Ejide Kizenga Tembele, na pia tuna mashabiki wengi sana Dar es Salaam kule. Kuna ndugu yangu anaitwa Yahya. Big up sana bro. Yahya anatusikiliza sana, yuko Dar es Salaam. Anambia bwana, mimi huku da, yani nakusikilizaga sana. Kwanza natamani uje da nikuone. Kwa sababu ni ndugu yangu tuliwahi kukutanana miaka ya nyuma nafikiri ya tuko Dar es Salaam miaka 2010 hivi, kumi na ngapi huko. Sasa bwana, antukani nisipokusikiliza silali. Kweli mbe ya yani silali. Pia Nairobi wanatusikia vizuri sana mpaka Rwanda, Kigali, kote kule watu wanafuata matangazo yetu kwa ukaribu mno. So mimi nawashukuru sana. Nawashukuru sana wote ambao wako Afrika Mashariki. Pia nashukuru sana ndugu zangu ambao wako nje ya Afrika, kina Ejide Kizenga Tembele, kina King Sele, Kizabe Eba Mashaka Yamba Dedone Butoto, kina Biondo Kilomba Mao, mzee wa state ya Maine, da Feza da Letesha da Asha da Irene. Na pia nashukuru sana kwa message zenu ambazo mnazidi kutuma, hata comment za kipindi chetu cha saa 6 ya leo. Naona kuna watu wanaambia bwana, naona shavu limekutoka umenenepa sana. Sijui mama mkwe anakusonye bie. Kuoa raha. Jamani. Washimbe ambao hamjaoa. Wazee wangu wasoma ambao hamjaoa, oweni. Muoe, bwana. Naona papa shake bagu mwagi mambo yanakuwa ya kumtu akishaoa, mambo yanakuwa yako vizuri sana. So nashukuru kwa comment zenu. Mnasema nimengara, sijui nimekuwa vipi. Inshallah tunashukuru. Lakini shida ambayo tulipitia kwa hii vita ya Uvira, wewe acha tu.
Wewe acha tu, ni kitu ambacho mtu au kushuhudia, lakini ungeona gisi vita ilitupelekesha. Ukiangalia hata waseigneur de guerre wote gisi walikuwa kabla ya hii vita na baada ya vita, utaona kwamba kuna tofauti. Hata mili ambayo tulikuwa tuko nayo kabla ya vita tulipungua kweli kweli, kwa sababu stress, mambo yalikuwa mengi sana, lakini Mungu alisaidia, tulifanya kazi kubwa na tumefika hapa. Kumekamatiwa mateni militaire Butembo, tenue militaire zikamatwa Butembo. Watu wanajiuliza hizi tenue zilikuwa zinaenda wapi? Zilikuwa ni za kina nani? Tutajua ni M23 ndani ya FARDC, matrahison wanaleta tenue kwenye magari za abiria kisha zinaenda kufanya kazi ya madui ambayo ni M23. Nitakutajia majina ya baadhi ya viongozi wa jeshi la Rwanda ambao walitumika ndani ya jeshi la Rwanda na wanatumika ndani ya jeshi la FARDC. Rwanda wako na matricule mu armée rwandaise na pia wanatumika ndani ya armée congolaise. Uone gisi tuko infiltré. Ndakupa pia bilan ya huko Point Zero, eh? Watu wangapi ambao walikuwa neutralisé, mablessures wapi, yote nitakuunganishia moja kwa moja, ila kabla kwanza hatuja avance mbele, ni kuombe tu kwamba ndugu yangu, tunahitaji msaada wako, tunahitaji ushirikiano wako uweze kutunga mkono tupate jinsi ya kununua drone. Kwa mimi nilikuwa nataka kabla ya mwezi wa huu mwezi haujaisha na unaisha hivi, kwenda kumalizia hivi kuingia mwezi wa pili, tusifike mwezi wa tatu hatujanunua drone. Kwa hiyo tumia namba zetu hizo hapo ambazo unaziona, pia tuweze kuwasiliana juu tupate hicho kifaa ambacho kitatusaidia. Aya, twende hivi. Mapigano yenyewe ilifanyika Point Zero kulingana na M23, Twirwaneho, taarifa ambazo walipeana wao kwa wao. Unajua sisi tunapataga mambo mengi sana, mnaweza mkaficha, lakini sisi tunadadisi, tuko na watu wetu ndani yenu wanatupa réalité ya mambo ambayo yalifanyika. Bwana, huku moja mbili tatu, aya ni nini? Niambie hivi na hivi na hivi, aya tuone haya mambo yanaanza kuja. Selo wao wanaambiana, walisema kwamba bila ilikuwa ni watu 16 ndio walipoteza maisha, ikiwemo blessure 21. Wanasema kuko wakimbizi kutoka Rwanda ambao wanajiita Wanyamulenge wa Twirwaneho 7, kuna wanajeshi wa Rwanda, maafisa wa Rwanda watatu, kuna Red Tabara na FNL ya Burundi 6. Na sasa hizi ni taarifa zao ambazo walizitoa. Taarifa zetu sisi si kwa sababu kishapiga adui sana kimbia, wewe si unadhibiti, si ndio unaanza ona sasa huyu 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 huyu, tunaanza kuhesabu. Tulipata zaidi ya 40, zaidi ya 40 ambao walianguka chini. Tulipata majeraha zaidi ya 70, septanti, zaidi ya 70 majeraha. Tulipata silaha za kutosha ambazo waliziacha baada ya kipigo, ikiwa na ishara kwamba kazi ambayo ilifanyika haikuwa kazi ndogo. Huko ndugu yetu mmoja ambaye aliniambia hapa masaa ngapi? Masaa 7 hapa, ya saa 7 hivi. Amna bwana, sisi ndo tuko Point Zero. Ni watu igwane hao. Amna, tuko Point Zero. Wao walipiga Minembwe wakaangusha nyumba za raia Minembwe. Sasa nikamwambia ewan, nyie kila siku sisi tukipiga kwenu tunapiga tu ni raia. Serikali ikipiga tu ni eske inapiga tu ni raia tu. Yaani nyie ni raia tu, raia raia. Hakuna siku kwamba mlipiga. Sasa mko mnajitangaza kwamba tunapiga nani FARDC, tuko Point Zero, tuko Minembwe, tuko fasi fulani. Dunia haiko naona, dunia siko naona. Sasa mtasemaje kwamba wanapiga raia? Mko mnasimamia ma responsibility. Aya, angalia FARDC kazi ambayo walifanya. Alafu tuje tuendelee. Tizama yeye.
Les forces armées de la République démocratique du Congo ont neutralisé 20 rebelles, plusieurs gravement blessés et récupéré au total 21 armes calibre confondues, dont 15 armes du type AK-47, 4 armes RPG-7, 2 armes PKM. Cette victoire impactante de l'armée loyaliste a eu lieu jeudi 29 janvier 2026.
Aza mpe na devoir na intérêt ya koprotéger mboka oyo eza kaka biso totelemi awa. Totia elikya na biso na bato ya libanda te, puisque bango akozala yebi ke no ye ekobeba awa, akokende epa na bango, epa na bango eza kala. Sikoyo okende wapi? Oza na place ya okende? Oza na place ya okende te. C'est-à-dire yo lokola Congolais, obotami awa Congolais, okokufa Congolais, bakokunda yo awa. Na protection ya population wana nde papa na nga aza na kati, papa na yo, mama na yo, tata mwasi, grand frère, leki, nyonso nde esali population oyo bapesi yango pouvoir na président ya république.
À cela s'ajoute un bilan matériel de 3 groupes électrogènes, 2 engins roulants motocyclistes, 3 Motorola Talkie-Walkie, 2 boxes de munitions de l'arme du type 12,7 mm, 4 bombes de SPG-9 et plusieurs munitions du type PKM. Après le violent combat contre le rebelle Twirwaneho, les forces armées de la République démocratique du Congo ont également récupéré et consolidé plusieurs retranchements de positions du point zéro, considérés comme voie stratégique conduisant vers Mulima, Mukera, Kangoli, Magorore, Bibokoboko et Baraka Centre. Par ailleurs, les unités du génie militaire de la 33e région militaire poursuivent leurs travaux de nettoyage dans le point chaud et de bâtiments abritant les installations publiques et privées de la ville d'Uvira, piégées par le mine personnel et bombes déjà découpées et plantées par le terroriste, les forces spéciales rwandaises et le rebelle du M23 AFC bien avant leur retrait forcé. Elles ont été placées dans l'objectif de causer le dégâts humains importants dans le chef de la population civile. Signalons également que plusieurs autres effets militaires ont été également rassemblés en vue d'épargner les vies humaines contre le piège de ces terroristes envahisseurs.
Unaona, hiyo ni kazi ya FARDC. Kazi ya FARDC na wazalendo ni kazi kubwa. Kwa hiyo tunastahili kuwapa pongezi. Kama adui hataki kujiweka kwa mstari, ajikomporte kama mwanaume, kama responsable, mambo kama haya yatazidi kuwa yanaendelea siku hadi siku. Ifike hatua tuchukue maamuzi sahihi, tuseme kwamba tushafanya upuuzi wa kutosha, tushafanya ujinga siku nyingi, sasa tubadilishe namna ya kuishi na mambo yatakuwa sawa. Mambo yatakuwa sawa. Hakuna kabila ambalo linaweza kuondoa kabila nyingine, hakuna. Lakini tuheshimiane. Kuna mtu mmoja ni mwanajeshi wa Marekani. Nafikiri kama mshaona kwa umeona hii clip. Jamaa anaongeaga naye sana. Alifanya clip moja hivi anasema juu ya infiltration ndani ya army. Ndo hapa nataka niingilie sasa kwa hii dossier ya Butembo, mateni zenye zilikamatwa Butembo. Kwamba hakuna jeshi lenye ambalo liko na mchanganyiko sasa jeshi la Marekani. Na mimi nasemaga hivi mara mingi. Jeshi la Marekani liko na kila kabila ya mdunia. Ndani ya jeshi la Marekani kuna Wanyarwanda, kuna Wakongole, kuna Washinua, kuna Warise, kuna Wairanie, mwa armée américaine wako kila dunia iko ndani. Lakini walitengeneza nini? Walitengeneza vyombo vya ulinzi na usalama vyenye kuwa na nguvu kiasi kwamba hata ukuwe jenerali wa degree gani, ukienda kinyume na taratibu za jeshi, taratibu za nchi, siku hiyo hiyo utawekwa ndani na utanyongwa. Marekani huko. Ndio maana unakuta kila mtu iko na discipline, ananyoka. Huwezi kuta hii madesordre hii ya ma Red Tabara, ya Matwigwane huko. Nchi rebellion inatoka nchi jirani ya Burundi inakuja kujiinstaller Mkongo, inasaidiwa na nani? Na Rwanda. Anakaa Mkongo. Tena anapokelewa na nani?
Anapokelewa na mkimbizi mwingine ambaye ni Twirwaneho. Anampokea, wanakaa, wanaanzisha rebellion, kuanza kuvuruga usalama. Kisha huku wanajiita kwamba wao ni Wakongomani. Huoni kama kichwa kidogo kinakuwa haiko vizuri? Tusiseme, tukae kimya? Hatuwezi kaa kimya, lazima tutazungumza, lazima tutakuwa tunazungumza kila tu ambayo itakuwa iko inafanyika. Na ndio hicho ambacho kilitokea Butembo, wanakamata mateni ziko mabalon. Nafikiri ni hizi teni mpya za FARDC hizi ambazo unaona Luboya Nkashama Johnny anavaa ya hizo teni kama hizo hizo ambazo unaona hapo, wanazikamata Butembo na magodio ziko zinaenda wapi? Nani alipitisha hii ndani ya jeshi? Jeshi letu hivyo turekebishe, tuangalie namna ya kufanya kazi mara mbili mbili, ili tuweze kupata jeshi ambalo liko na uwezo mkubwa, ambalo kuingiliwa itakuwa iko ni ngumu sana. Aya, nilisema niliangukia kitu kimoja cha muhimu sana na ambacho pia tuweze kukichangia wote kwa pamoja. Hapa ni kuhusiana na makamanda ambao wanajulikana kwa nchi ya Rwanda, lakini pia wanafanya kazi ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ona gisi nchi yetu iko inaenda. Twende huko. Bahati Nuru Ahmad ni komanda regima, alikuwa mu APR, Armée Populaire Rwandaise, mu APR. Aliservir APR mu 1992, 1992. Sasa hivi unakuwa ti kuangusha utawala. Mu 98 akajikuta iko mu RCD. Mu 2004 akaingia mu FARDC. Ona, ndio ile nimesikia ule Mnyarwanda alisema aseme walitokaga, yani wakaenda wakafanya collaboration na jeshi la Rwanda, wakaja wakaingia Kongo kupiganisha Mobutu. Wale wale tena wakacreate rebellion ya RCD, tena wale ndio wakafanya mixage wakaingia ndani ya FARDC. Iko na matricule yake Rwanda. Huko Nyamushebwa Aaron, deuxième brigade ya DP APR 1990, alikuwa mu jeshi la Rwanda mu APR, akaja kaingia mu RCD 1998, bote hao. Mu 94, mu 2004 akaingia ndani ya FARDC. Kuna Shaka Muzi James alikuwa APR mu 1994. 1998 akaingia ndani ya RCD. Akakuwa mtu wa FRF 2006, FARDC mu 2009. Kuko Mahoro Ntagezwa Ruterera ni colonel mu 1994 alikuwa ndani ya APR. Mu 1998 akaingia ndani ya RCD na mu 2004 akaingia ndani ya FARDC. Hapa ndo wakati ya mixage. Sasa wanatoka Sun City, eh? Wakaingia ma mixage, ma brassage hivyo. Uko unaona? Sema oh, B1 TV baba tunakuona live, baba la baba. Ndo baba la baba huyo. Niko na data nyingi za kutosha ambazo nakuwa niko napatia kila siku. Kwa hiyo tuna banana hapa hapa. Kuna nani mwingine? Nilikuwa nazungumzia nani? Shaka Musi James, Mahoro Ntagezwa Ruterera tayari. Kuna anaitwa Mukiza Karinga ni colonel, alikuwa mu APR mu 1992, akaingia mu RCD mu 1998 ndio, na mu 2004 akaingia ndani ya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC. Ona jeshi letu lilitengenezwa. Ni hatari. Kuna huyu ambaye anaitwa Tawimbi Sebanyana, alikuwa ni colonel hivyo hivyo.
Kuna Rugangu Bintu Simeo, hivyo hivyo alikuwa mu APR, akaingia mu RCD, akaingia ndani ya FARDC. Uone sasa hawa wote walipitia mu rebellion ya Wanyarwanda ya RCD, RCD, RCD na CNDP. Bado tutakutana na watu wa CNDP huko. Kuna Safari Isaac, ni komanda regima wa mu APR, akaingia mu RCD, akaingia mu FARDC. Bisetsa Muharaba Jean-Jacques, hivyo hivyo, huyu mpaka iko na nimero yake ya matricule Rwanda 1 70 09 45 7D 4 90 ndani ya APR, akaingia mu RCD, akaingia mu FARDC. Tuko na Nibizi Mpozayo Modeste, hivyo hivyo. Huko Micho Rugira Claude, hivyo hivyo. Mbonigaba Byondo Willy, Bisogo Ntatonda Vena. Huku nasikia hii majina gisiku, hakuna hata jina ya nani ya Bakongole hapo, ni majina zimoja hivi, jina zimoja ambazo unasikia tu ni kule kule, wale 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 wale. Koroneli Mutumwa Albert Munyamahoro, Koroneli Ganishuri Basoba Roger, Koroneli Mutuyenyenzu Kajonge Louis Ruiz, Koroneli Kazungu Mupenzi Philippe. Naanza soma gisi wao yani wanasomaga. Koroneli Muhire Sebasaza Francois, Koroneli Muyanda Bushiga Javier Ngaruye, Koroneli Kabakuri Kabongo Kennedy, Koroneli Muheto Stanislas Tambwe, Koroneli Ntabagaza Bihogo Oscari, Koroneli Murenzi Aboke Thomas, Koroneli Safari Mbabazi Salimu, Koroneli Chihutu Vena Verdict, Koroneli Mucho Rwabukamba Nemi, Koroneli Mbonigaba Gathore Fiston, Koroneli Muzuri X Jackson, Koroneli Bugera David, Koroneli Ruhorimbere John Gapanda, Koroneli Hekima Jimmy, Koroneli Rutarara Munyamenda, Ruteni Koroneli Migambi Simbirizi Vedesta, Luteni Koroneli Sabimana Bageni Antoine, Luteni Koroneli Rukwegara Rafahere Mudahigwa, Koroneli Ntatabaye Maze Alexi, Koroneli Munyakazi Alexi, Koroneli Bishi Rubibi Elias, Koroneli Mushonda Rwambukirana Pacifique, Koroneli Karenzi Bukera Cyprien, Koroneli Nyangezi Kanguzu Wiri, Koroneli Kijenga Nkunda Ive, Koroneli Bishasha Ndunguwera Vincent, Koroneli Rutakaza Chiurere Serge, Koroneli Nyamana Gasigwa Bestro, Koroneli Gwingwi Busogi Bihira, Koroneli Bizimana Mushirambufwe Eric, Koroneli Amisi Kansilebo William, Luteni Koroneli Gasasira Ntawende John, Luteni Koroneli Baranyaga Karondi, Luteni Koroneli Bayigana. Hapa deja tuko mu 53, bado hawajaisha. Na hao wote ni ba colonel, colonel, lieutenant colonel, colonel, lieutenant colonel, bado tutafika mu ba major na mu ba general. Hawa wote wako ndani ya FARDC mpaka leo hii. Wenyewe walikufa kufa wako, lakini wengine wakingali. Bado sijataja hii mabigogo yenye tunajua kina Gasita, wakina Masunzu na wengine na wengine. Infiltration mu armée ni hatari sana, ni hatari, ni hatari. Liste ni kubwa, eh? Liste ni kubwa, ni kubwa. Colonel Aziza Nguru kwa Colonel Ndaitanye Santos, Colonel Wende Mugisha Ubwe, ni wengi. Rukunda Makanika Michel, huyu nani, Makanika mwenye alikufaga kule, alikuwa Mtugwaneo naye, na wakaenda kumzikia Rwanda, seremoni yake, naye yuko hapa.
Wengi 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 wengi, ni wengi sana. Munyamahoro Ndatianya, Kamanzi Francois yuko pale, Gahizi yuko pale, Mugabu Baguma yuko pale, Jenerali Ruhori Mbere wako pale, Jenerali Bolingo Matani iko pale, alikamatwa huyu juu ya traizo. Bolingo iko Muundolo sasa hivi. Jenerali Masunzu Pacific alikuwa muwapere. Masunzu alienda pigana ile vita ya kutoa Habyarimana na Rwanda, balendaga wote na wakina Gasita wote kule walipigana kule. Ewan, liste ni ya mrefu, liste na mrefu, tunafika mpaka watu 80, 80. Ndugu zangu, mnaona kwenye tunafikia, hawa wote wako ndani ya FARDC, ndani ya FARDC. Kwamba nende na wataja hapa ni wengi sana, lakini hapa nimewataja kwanza, nafikiri wanaweza wanatosha. Aya, story ambayo nitaenda kukazia hapa ni ujumbe tu kwa ndugu zangu wote, tuwe ngangari. Wakongomani, tusimame, tuwe ngangari, tuwe macho. Tulipitia changamoto nyingi sana, walitudanganya sana, tulidanganyika sana, lakini kila jambo lina mwanzo na mwisho wake. Na mimi nahisi sasa huu ni wakati wetu wa sisi kuweza kufanya tofauti na tulivyofanya mwanzo. Tukubali kwamba sasa hivi tubadilishe mfumo wa maisha na tupiganie taifa letu. Yaani tusimame kwa nguvu zote kwamba nchi hii tusikubali tena mtu akuja kutugawanya. Kama mkimbizi wa Kinyarwanda atakubali kuweka silaha chini, akubali kwamba yeye ni mkimbizi na tuishi naye kama mkimbizi, sawa. Lakini akikataa kuendelea kung'ang'ania kwamba yeye ni Mkongomani, nafikiri serikali yetu iko naenda taratibu. Jamani, tungali na vita kwanza ya kumalizana na M23. Hii masuala ya ukimbizi itakuja baadaye. Wewe ngoja tu. Hapa Resama serikali italancer operation ya makarte d'identité ya makarte pour citoyen. Si tunajua nani Congolais et qui ne l'est pas. Ehe. Kisha baada ya hapo tunaingia operation nyingine. Na nafikiri mambo tu yote yataenda sawa. Kwa hiyo tuishie kwanza hapa kwa sasa hivi. Mengine tukutane majira ya saa 12. Usikose kuwa na share na kusubscribe Baraka1 TV. Na nitoe shukrani zangu za dhati kwa ndugu jamaa na marafiki wote ambao mko mnatusikiliza. Na niseme bye bye.